Karibu katika Jifunze na Ali Saleh. Katika video iliyopita tuliangalia jinsi ya kutumia conditional statements. Kwa hiyo katika video hii tutaangalia jinsi ya kutumia string. Kwa hiyo string ina function nyingi katika Java. Kwa hiyo tuone ile string tunaweza tukamanipulate vipi katika program zetu kuweza kuboresha uandikaji wetu wa program. Kwa hiyo ukitaka kutumia string katika Java ni class, lakini just kwa kuanzia just tunaweza tukaweka tu. Kwa hiyo ukitaka kuandika string just unaanza na data type yako string, tujalie string name sawa na Ali Saleh. Tuliona jinsi ya kutengeneza string. Kwa hiyo hapa manake data type ya string then variable name sawa sawa na ile variable ya hicho kitu ambacho unataka kuweka. Kwa hiyo tumetengeneza string nyingine tumeita name hapa. Kwa hiyo hapa tuna, kama unataka string yako iwe na herufi kubwa, unaweka name dot then unaweka dot to uppercase. Kwa string yako ukijaribu kuirun sasa hivi itakuwa na herufi kubwa. Kama kama Ali Saleh ilikuwa ina mchanganyiko wa herufi ndogo na kubwa, ukirun katika hiyo ukitaka kuitoa dot to upper itatoka herufi kubwa tupu. Kama unataka string yako iwe ni herufi ndogo zote, unaweka dot to lowercase kama ilivyoandikwa hapo kwenye video. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kubadilisha string zako ziwe na herufi kubwa ama ziwe na herufi ndogo zote. Hiyo itakusaidia kama unataka kufanya condition. Kwa kama unataka kucheki jina la mtu au email ya mtu wakati ana sign up kwenye mtandao wako, pengine aliweka kwa herufi kubwa na ndogo. Kwa ili wakati anaingiza pale, ili usichanganyikiwe, unaweza ukazibadilisha ile email yake ikawa na herufi kubwa zote ama ndogo zote. Kwa hiyo jambo jingine katika string, ukitaka kucheki string katika string zenye ukitaka kufanya check, hutakiwi utumie equal equal kama ulivyokuwa unatumia katika conditional statements. Kwa hiyo ukitaka, kama hapa tumejaribu kuweka string ikiwa name hapa iko equal equal na name lower, hapa inatakiwa tutoe system.out.println iseme kwamba ziko sawa. Hii inaweza ikafanya kazi, lakini kuna baadhi ya wakati inaweza ikakuletea error. Kwa hiyo tukijaribu kuirun, hiyo na hiyo haziko sawa, kwa sababu hii ni herufi kubwa zote na hii ni herufi ndogo zote. Kwa hiyo kama hapo tukijaribu kuirun haitokubali kwa sababu hizo haziko sawa. Kwa hiyo tukijaribu kuirun itarun, haitoleta chochote hapa chini. Umeona haijaleta kitu chochote kwa sababu hapo inaziona kwamba hazipo sawa, japokuwa just zimetofautiana herufi tu, either ni herufi kubwa ama ni herufi ndogo. Kwa hapa tukisema ikiwa hii ya name hapa na name hapa ziko sawa, of course ziko sawa kwa sababu zote ni herufi kubwa, italeta ziko sawa. Kwa hiyo njia ya inayotakiwa uitumie katika Java, unatakiwa utumie dot equals kwa wakati wa kucheki. Hiyo ni method ambayo inatumika kucheki string katika Java. Kwa ukitaka kucheki string, kwa unatumia dot equals, kwa unasema string ya kwanza dot equals na string ambayo nyingine unataka kuicheck kwamba ziko sawa. Kwa name hapa ikiwa dot equals na name lower, kwa hapa hazitokuwa sawa, kwa sababu hii ni herufi kubwa tupu na hii ni herufi ndogo tupu. Tumezibadilisha hapa juu, tumeweka name dot to uppercase na hapa name dot to lowercase. Kwa hapo tukirun haitokuja chochote, lakini ipo njia ya kwamba ya kucheck. Kwa hapa ndio umeona tulivyo run haijaja chochote, lakini ukitaka kucheck kwamba tunaweza tuka ignore kwamba ni uppercase ama ni lowercase, zikiwa yale majina yamefanana tu iseme kwamba ziko sawa. Kwa hapo tunatumia method inaitwa dot, tunatumia dot equals ignore case. Kwa ukitumia dot equals ignore case, hapo tutaangalia kwamba hayo maneno mawili hata kama yana herufi kubwa na ndogo, as long as yamefanana, manake hayo maneno yatakuwa yako sawa. Kwa hiyo tukitumia dot equals ignore case, tukijaribu kuirun, japokuwa variable ya name upper na name lower yana herufi kubwa na ndogo, hazijafanana herufi zake, lakini zote ni Ali Saleh. Kwa hiyo hapo ikijaribu kurun itasema kwamba ziko sawa kama uta ignore kama ni uppercase ama ni lowercase. Kwa unaona tulivyo run hapa chini imekuja kwamba ziko sawa.
Hiyo kitu chengine katika string, ukitaka kujua string ina urefu gani, herufi zake, kwa hiyo unatumia dot length. Dot length then unafungua brackets ndani huweki kitu. Kwa ukisema name dot length inaangalia hiyo string yako ina herufi ngapi. Kwa kama hapa ina herufi tatu za mwanzo na tano za pili na string ya kati. Kwa hapo itakuwa ni herufi ngapi? 5, 8, 9. Kwa hapa itatoka jawabu 9. Kwa tunaona imekuja jawabu 9 na imekuja ile ziko sawa ya ile condition ya juu. Kwa hiyo hapo ukitaka kuhesabu string ina herufi ngapi, tujalie unataka kucheck password ya mtu asizidi herufi 8 pengine kwenye password, kwa hiyo unatumia hiyo name.length au hiyo .length method kucheck. Hiyo ni method ambayo ipo global, unaweza ukaitumia muda wote katika Java. Kwa hiyo asante kwa kuangalia video hii. Kama umeona imekusaidia kwa namna moja ama mengine, tafadhali weka like hapo juu. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, na tukutane katika video nyingine ambayo tutaangalia jinsi ya kutumia loop, kuweza kurepeat maneno au kuweza kufanya looping yoyote. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine.